Ramon TV, habari na burudani kiganjani mwako.
So wasikubali kutoka sare ambazo hazina faida, tayari wameshaachiwa points 2 za kutamba. Naamini kwa hii Simba msimu alionayo na kocha tayari ameshaingia mjini, ni swala la muda tu kuanza kupewa kazi. Bana, una wiki zako mbili kipindi cha FIFA break. Nenda na kikosi chako Bunju, kaanze kuangalia wachezaji. Kwanza wajue majina Wazalamu kina nani, Mama Konde kina nani, wafahamu. Baada ya hapo aanze kuangalia zile patterns. Nani na nani wakikaa wanafanya vizuri, nani na nani akikaa mbele anafanya vizuri. Naamini Jonathan Sowah yuko pale, mwalimu yuko pale. Dese.
Dakika chache alizopewa ni kama anafundisha baadhi ya mastreka, unafunga vipi, unatakiwa vipi kupasua nyavu.
Nini maana ya mwalimu? Nini maana ya mwalimu? Mwalimu kazi yake ni mtu ambaye yuko quick, ubongo wake uko very quick, unanasa. Sema mwalimu namfananisha na Chris Kopa Mushimba Mugalu. Mugalu alikuwa akipigiwa pasi, haogopi, anawageuka pale pale mabeki, anapiga, anashoot. Mwalimu he is energetic physique, akipigiwa pasi ana receive, anageuka, anapindua. Kwa hiyo ni striker mzuri sana. Hata Sowah asipocheza mwalimu akiwa ndani kuna uhakika, lakini pia sio striker ambaye anasimama sehemu moja. Kuna muda ataenda chini kuchukua mipira, kuna muda atajiwekea. So naamini Simba amepata wachezaji wa kutosha kuanzia eneo la midfield, eneo la ushambuliaji, eneo la backline, kote wamekamilika. Bana muondoke bana, hamjamaliza.
Friji, twende hapo hapo tumzungumzie kidogo Elie Mpanzu.
Bana we. Hatunywi maji kaka.
Kuna namna Elie Mpanzu kuna namna kama jambo lake linazidi kwenda kombo.
Ah, Mpanzu. Namwambia Mpanzu na hii video ifikisheni. Mpanzu ndio X factor wa Simba na ndio mchezaji ambaye alikuwa anategemewa na ndio mchezaji ambaye msimu jana alifanya vizuri sana kwenye michuano ya CAF. Mimi uzuri nilisafiri sana na Simba. Nimeenda Misri, nimeenda Morocco, nimeenda South Africa. Huko kote Elie Mpanzu ndo alikuwa anawaka na alikuwa anaimba. Watu wana Misri pale katika dimba la Suez Canal. Nilikuwepo pale, mashabiki wa Arabu wanauliza, inawezekana vipi mchezaji kama huyu anacheza Simba, anacheza Afrika? Unaelewa? Namna ambavyo alikuwa na flexibility, endurance, mchezaji anapinduka, anaondoka. Kuna mzee mmoja wa Simba akaniambia anafanana na Malota Soma, ball juggler kipindi kile watu wanajua Malota Soma. Unaelewa eh? Lakini alivyoenda likizo Mwamba alivyorudi kuna tetesi hapa katikati bwana Yanga wanamvizia vizia. Mwamba hajarudi kwenye ubora wake mpaka leo. Elie Mpanzu Kibisawala sio Eli wa msimu ule uliopita. So kama kuna shida katika eneo lake la fitness, anapaswa kwenda kuongeza fitness level yake. Kama kuna shida iko pahala, kama kuna kutokujiamini fulani hivi, kwa sababu Elie Mpanzu alikuwa anaweza kupita katikati ya watu akashoot, alikuwa anaweza kupita katika akaondoka na kijiji. Leo Elie Mpanzu anapokea mpira kama kaa la moto. Sio Elie Mpanzu yule ninayemjua mimi. Kuna muda alipigiwa pasi akawa ameliface lango, nikajua pale ana shoot pale. Goalkeeper mwenyewe yule akasema ehe, anapiga. Akaacha pale. Kwa hiyo kuna namna fulani kama kuna uoga fulani anao. Ila kama kuna shida iko pahala, Elie Mpanzu ni mtu wa kusali, namfahamu. Eli anaomba sana Mungu. Eli inabidi amuombe Mungu. Saa 9 amke aulize mimi nina shida gani? Yule ndio mchezaji mkubwa wa Simba ambaye anategemewa. Ile ndio X factor. Sasa kama X factor itapata shida na haitaonyesha ubora wake, unategemea Simba itafanyaje? Kwa sababu Jancha leo ana utoto mwingi, anakosa magoli ya wazi kama juzi uliona. Lakini Elie Mpanzu ndo atakimbia, atacover distance kubwa uwanjani. So kama kuna shida hiyo, inabidi improve haraka. Kama ni eneo la fitness akaboreshe zaidi. Kama kuna shida anayo kwenye ubongo, shida kwenye ubongo mentally, mchezaji anapaswa awe physique, awe mentally fit, kila eneo awe fit.
Unakosa kwenye ubongo.
Sasa unaweza ukawa uko fit, physical uko fit, lakini katika mental unaweza usiwe fit. Unaweza ukawa unaendesha gari barabarani lakini ukapita katikati ya mataa, nyekundu imewaka unapita. Sasa Elie Mpanzu inawezekana kuna shida iko kichwani, na mimi najua. Juzi nilikuwa naongea na mmoja wa wachezaji wa Simba nakwambia tangu ameondoka Fadlu Davids, wachezaji wengi nyongo ilitumbukia. Yaani wachezaji wengi waliingiwa na ubaridi kwamba why kocha ameondoka mapema. Na Elie Mpanzu aliingia kipindi cha kocha Fadlu Davids. Hata Musa Pinpin Kamara, lakini Kamara ni Kamara unajua ni lijini lile. Kamara aliingiwa na nyongo lakini ghafla akapinduka akageuka. Anafanya balaa kwa sababu akiangalia nyuma kuna mtu anaitwa Yakubu Sulemani. Sio? Kwa hiyo Elie Mpanzu kana bado hajarudisha akili yake kwamba bado anaamini Fadlu hajaondoka, lakini sio ndoto. Fadlu amekwisha ondoka, anapaswa kurudisha akili yake haraka sana ili aweze kuirudisha Simba kwa sababu yeye ndio Simba na Simba ndio inamtegemea. So kweli umeuliza swali zuri. Kwa Elie Mpanzu kuna kidogo kitu sijaiona. Kuna baadhi ya vitu sivioni, mikimbio yake sio hatari, mashuti yake sio ya hatari, namna ambavyo ana face maadui sio hatari, kuna namna fulani ame lose, so lazima abadilike katika eneo hilo.
Bwana, shukrani sana.
Bana, asante sana.
Ramon TV, habari na burudani kiganjani mwako.